Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Karima Story amekuja na kuposti ule ujumbe wa Hamisa Mobetto ambao ni jibu kwa Kajala.
Yep.
Baada ya kutupiwa lawama kwamba yeye ndo chanzo cha mtoto wa Kajala ambaye ni Paula kuonekana yuko na Rayvanny. So Hamisa Mobetto tunajua alitoa jibu, au sio?
Yep.
Karima Story hapa amekuja kuposti hilo jibu na kusema kwamba haya mliokuwa mnamtupia Hamisa Mobetto mtaambia nini watu? Mmeukumbuka? Simtetei Hamisa, ila hii ni kwamba hili liwe funzo kwa ushoga wa mjini, siku zote unaishaga vibaya. Yaani mjini sitaki ushoga na mtu yeyote, mwisho wa siku tutakuja kugombana bure. Sasa mbona ni shoga yake Hamisa?
Au ni ushoga wa kibiashara. Yaani ule ushoga shoga, yani si ni shoga twende huku, shoga kitchen party si ya nani, shoga si twende birthday ya nani, shoga, yani hizo hataki. Kwa hiyo anataka kama ni ushoga wa biashara.
Okay.
Tunaita kama business partner. Yani unakuwa unafanya biashara tu, ushikaji wa kibiashara, lakini ushoga shoga mwingine weka pembeni.
Huyu hapa anasema kwamba wamezidi kumuonea, nipo tayari kutoa sapoti kwa Hamisa kwenye mambo ya kisheria.
Mwanasheria huyo. Anaitwa nani? Shangazi yake na Mobetto. Ni mwanasheria, huenda ni mwanasheria mkubwa sana nchi hii. Kwenye mambo ya kisheria atakaa na yeye.
Huyu hapa akasema kwamba Paula anatakiwa aseme ukweli. Lini alikuwa na barozi wa makoti? Sio msingizia Hamisa na kwamba na kumgombanisha kila siku mama yake, kwamba mama yake na watu wengine.
Okay. Watu mazito sana, eti balozi wa makoti ndo Rayvanny.
Rayvanny, balozi wa mamikoti.
Anavaga mikoti muda wote.
Sasa kwamba njia ya muongo ni fupi sana, au atasema walimnywesha pombe wakambadilisha na nywele. Hamisa mwacheni bwana, hana hizo tabia kabisa. Kwa sababu kwamba wewe Karima Story, hebu nenda kwamba wewe Karima Story, wenda hata ikiwa kweli kwani ndio siku moja wameonana naye. Anasema kwamba wenda walienda siku nyingine, lakini aliyefanya connection ni nani? Kwanza Hamisa alikiss kwamba kwanza Hamisa alikiss nini?
Alikisa.
Alikisa.
Si alikisa.
Alikisa wa kutoa anaye mpaka amuombe mtoto wa Kajala au walikosa. Okay.
Okay, alikosa na maisha.
Anasema kwamba kwani Hamisa alikosa wa kutoka naye mpaka akamuomba mtoto wa Kajala? Wewe hauoni hapo lazima kutakuwa na jambo. Kwa nini amchukue mtoto wa Kajala tu? Lakini mtoto wa Kajala alimuomba mwenyewe.
Yeye ndo alimuomba kwamba mamdogo nipeke lunch.
Nipeleka lunch.
Yeah, okay fine. Nitakupeleka.
Mwingine anasema kwamba Rayvanny, njoo utuambie kitu huku. Nani aliyekukutanisha na mtoto wa Kajala? Kwa sababu kwamba mambo kwamba bado hatujajua ukweli. Nani, kwamba hatujamjua mkweli ni nani mpaka muda huu. Anasema hata wewe hujajua cha msingi, kwamba hujajua cha msingi. Katika story tuendelee tu kusubiri sheria ifuate mkondo wake. Rayvanny, Hamisa, Paula wataenda ieleza mahakama nani chanzo cha tatizo.
Cha matatizo. Wote.
Kwa sababu kwamba P-Funk jamani, mnamzalilisha sana. Mnamtia aibu, kwamba mnatia aibu wote, kwamba mnatia aibu wote nyie. Haya kwamba haya mama muigizaji, kwamba haya sasa mama muigizaji, mtoto mcheza. Jamani, haya mambo ni hatari. Mwingine anasema kwamba nilichogundua Paula huwa anakutana na Rayvanny kupitia Hamisa, ila mambo yasiwe mengi. Mshauri Hamisa aache WCB, aachane na WCB jamani.
Kwa maana yake huo mchezo huo upo wa kukutana, wa kumkutanisha na Rayvanny.
Umesema kwamba mama na mwana wamefuzu somo la hesabu, wana balance equation. Mama kaenda kuwa muhesabu wa Konde Gang, mtoto kaenda kuwa accountant wa Wasafi. Haya majani babwe, tunazika au tunasafirisha?
P-Funk Majani.
Tunazika au tunasafirisha?
Au tunasafirisha.
Kwa sababu kwamba mwacheni Hamisa wa watu bwana. Mungu anasema kwamba Mungu kwamba Mungu kwamba mwacheni Hamisa kwamba mwacheni Hamisa wa watu bwana. Mungu mwema, nywele zimesema ukweli.
Mungu mwema.
Kwamba hiyo siku sio ile ambayo inaonesha walikutana na Rayvanny pamoja na Paula.
Na Rayvanny. Ni vitu viwili tofauti. Kwa maana yake, aise, mambo mazito sana. Kwa Hamisa singekuwa na video kama ushahidi, ingekuwa imeshatoka hiyo. Angejitetea kwa kitu gani ambacho watu wangekuamini? Hamisa wewe.
Sasa kwamba wewe naye usituchambe bibi wewe.
Tumeukumbuka nini sasa? Si umbea tu kama wewe. Anasema kwamba si wambea tu kama wewe, ukweli unaujua mwenyewe Paula na huyo, kwamba ukweli wanaujua wenyewe Paula na huyo Rayvanny. Sema hao ndo wahusika, hao ndo wanaujua.
Na sio watu hao ndio takiwa waongee, lakini sasa mimi nakuwa na kigumizi kwa sababu gani? Kipindi Kajala anaandika ule ujumbe au Kajala anaanza kuziona hizo posti, wakina Mange Kimambi wanaanza kumchamba, wakina wanaanza kuongea vitu vingi. Mimi naamini alikuwa na mtoto wake. Na mtoto wake huenda amemuuliza, akabidi aelezee, mama ilikuwa hivi na hivi na hivi, siku ile unakumbuka nilipokuja kuchukua Hamisa hivi na hivi na hivi.
Au mtoto kadanganya
Huenda kadanganya siku ile nilipochukua mimi akawa amenifanya hivi, nikanywa pombe, wakaniambia nisini juice hizi ya nanasi, nikawa nimekunywa nikajikuta niko ndwanga. Sasa mimi sikujua kilichoendelea ni kipi. Sasa mama akabidi na yeye aandike ujumbe kulingana na maelezo ya nani? Ya mtoto, kwa sababu kama mtoto kweli hajasema kitu chochote afu mama kaandika vile, basi atakuwa andika kwanza akae aongee mtoto wake.
ya mtoto.
Mtoto ndo wa kumbana, piga mabanzi, finya sana masikio, mtoto anaelezea ukweli wote. Si mtoto wake yule.
Huyu hapa anasema kwamba yani kuwa timu chuchunge ni uchungu mtupu. Nothing good comes from that gene. Anasema kwamba popote ulipo njoo tupige glasi za champagne mwaya undercover.
Undercover.
Undercover popote ulipo njoo upige.
Ndo timu Hamisa wenyewe hao.
Unasema kwamba inaonekana kabisa huyo mtoto ndo kamuongopea mamake. Huyo kitoto ni kiongo sana. Katika kuulizwa ilikuwaje ndo kikaona kiongope hayo mambo yote yaliyotokea siku aliyokutana, kwamba hayo mambo yote yalitokea siku aliyokutana na Hamisa. Umetoka kwa hivyo hivyo.
Yeah, yani mara nyingi ndio hivyo kwa sababu mimi nakuwa nasema mtoto kama mama yupo na mtoto, lazima amemuuliza.
Kwa mama yake alivyokiuliza kitoto kwamba ilikuwaje?
Mama nakumbuka siku ile amenichukua Hamisa akanipeleka mimi kule, si ndio hivyo maelezo haraka haraka, mama naye akabidi type ili kuweza kujibu mtandaoni pakae shwari, lakini kumbe shwari ikawa shwanga.
Hamisa.
Akajikuta naibua mingine tena, Hamisa naye anakuja na story, anakuja na ushahidi wake mwingine. Kwa hapo mama sasa ndo kavurugika zaidi sasa.
Ba.
Kwa hiyo huenda sasa Paula ameshachezea viboko vya kutosha na baba mdogo amempiga Moni Harmonize. Unamisi.
Inawezekana baba tayari ameshamtandika hata.
Sasa hapa Hamisa akaandika hivi na hivi, Hamisa na kaposti hapa na nimekumbuka ulikuwa umeenda na wigi hili. Niambie ukweli ilikuwaje? Kwa hiyo baada ya hapo mimi naamini nanili Paula akashapigwa, akashachezea na akashaongea ukweli. Kwa hiyo huenda akaja kaelezea tena kingine. Wewe jua ndugu yangu mambo ni mazito sana.
Kweli.
Okay.
Sema inabidi yule mtoto atoke kwenye mitandao.
Ya aachishwe kabisa.
Kama shule asome kwanza.
Naona mpaka sasa unaona Instagram yake haieleweki yani, asi ukiingia kwenye kwa Bing Paula Kajala.
Picha zote kafuta.
Yani picha hizo yani kwanza hata haionekani.
Haifunguki.
Yani unaona tu kitu cheupe hivi fu.
Haifunguki.
Haifungui hata ikwambia kwamba no post, haikwambii kitu chochote. Unahisi mpaka simu yako imeharibika, kumbe simu iko fresh, ila mtoto ndo kama account haipoteze kabisa.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.